Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nikikusikiliza muda mrefu na ndugu watazamaji na wasikilizaji popote mliko ambao mnatufuatilia tukiwa live kadri ya title zilivyowekwa katika hizi channel ya Ndugu Moffat pamoja na channel ya Holiness TV.
Ndio. Ndio.
Lengo kubwa la kujadili masuala haya ni kuangalia uhalisia wa changamoto ambayo imetukuta kama nchi ya Tanzania katika kanisa la Mungu au katika mwili wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri Pastor umeeleza vizuri. Tunaposema kanisa
Jengo.
tuzungumzii jengo, tuzungumzii AGT, TAG, Katoliki, sijui Lutheran, hatuzungumzii.
Ndio. Yes.
Tunazungumzia mwili wa Kristo.
Ndio.
Sasa bila kupoteza muda, umezungumza huu mfano wa Petro hapa.
Ndio. Ndio.
Petro, kuna wakati Petro, wote tunajua kuna wakati Petro alikamatwa.
Alikamatwa. Sawa.
Alipokamatwa kanisa lilikuwa linamtegemea Petro by that time.
Yeah.
Mmoja ya watu muhimu wa kanisa la kwanza ni Petro.
Ndio.
Kwa maana ya tukisema kanisa la kwanza tunazungumzia katika wokovu.
Ndio.
Tunaona kanisa alikuchukua mbinu za kimwili kusema Bwana, twenzetu pale gerezani tukavizie wale walinzi wa kilala tuwagonge lungu,
Yes.
tuwapige lungu hawa jamaa, au tutumie mbinu yote tukawalevi au tukafanya chochote.
Ndio.
Tunaona hapa ilikuwa ni pure spiritual.
Yeah.
Nataka kurudia haya maelezo Pastor ili uweze kugongelea hapo msumari.
Sawa. Sawa.
Huyu Petro alikamatwa kimwili, hakukamatwa kiroho.
Kiroho, yes.
Alikuwa jela kimwili, hakuwa jela kiroho.
Kiroho, yes.
Lakini mbinu ambazo kanisa ilizitumia hazikuwa za kimwili.
Ndio. Yes.
Ilitumia mbinu Kwa nini nasema haya mambo?
za kiroho.
Wako watu wanaweza wakatusikiliza hapa wakapuuzia wakasema nyinyi watu wanapigana vita, nyinyi mnazungumza zungumza maneno. Watu wanafanya haya mambo kimwili, nyinyi mnatuletea mbinu za maneno maneno. Pastor, iweke vizuri hii.
Okay.
Iweke vizuri hii.
Hebu kabla sijaendelea hapo nilitaka kueleza, nirudi katika hoja yako alafu nitarudi hayo mengine nitaelezea baadaye.
Sawa.
Wakati Petro anakamatwa, hapo nyuma kanisa nalo lilikuwa limelala.
Ndio.
Nitalifafanua hivi.
Ndio.
Yakobo alikamatwa akakatwa kichwa.
Kabisa alikufa.
Exactly. Alikuwa amekatwa kichwa kabisa. Huyo ndo mtume wa kwanza kuuawa katika kanisa la kwanza. Amekatwa kichwa Yakobo. Labda nilisome hilo Matendo ya Mitume 12:1. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Kwa mara ya kwanza Yakobo anakamatwa.
Ndio.
Mtume wa Kristo anakamatwa.
Ndio.
Anauawa. Kanisa hapo mwanzo lilikuwa limelala.
Ndio.
Baada ya kulala hatimaye ikawaje? Akakamatwa naye Petro. Yakobo ameshakamatwa, ameuawa. Alafu akakamatwa Petro.
Petro, ndio.
Kanisa likaona hapa sasa tunaisha. Ndio kanisa likastuka. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 12:5, anasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hiki ndicho ambacho nataka kuliambia kanisa la Tanzania.
Yes.
Kanisa la Tanzania tumelala sana.
Sana.
Tunang'ang'ania tu mawese, maji ya upako. Yuko mhubiri mmoja akasema, wewe hauna haja ya kuomba, mimi nishakuombea. Huyu ni wakala wa Ibilisi, hupaswi kumsikiliza. Hapa maandiko yanasema kanisa, manake ni lote, likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.